Mtazamaji wa Daily News Digital, sasa niko katika banda la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na hapa nimekutana na mtaalamu. Kwa siku nyingi tumekuwa tukihangaika kuhusiana na swala la uchafuzi wa mazingira, yote hayo yakisababishwa na vitu mbalimbali ikiwemo moshi ambao unasababishwa na mafuta. Lakini hapa wamekuja na kitu kipya hawa watu wa UDSM. Wao watatueleza wanatengeneza kitu gani na kina faida gani hasa katika kuhakikisha hewa haichafuki na watu wanakuwa salama. Karibu.
Kwenye maonyesho haya sisi tumewaletea bidhaa mbalimbali tulizotengeneza kutokana na mabaki ya matunda, fruit waste. Na cha msingi zaidi kwenye project yetu hii tumeweza kutengeneza nishati mbadala biofuel kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya nyumbani kama substitute ya mafuta ya taa au magari kwa wale ambao wanajua magari yanayotumia bioethanol. Hii bioethanol tuliyotengeneza kutoka kwenye mabaki ya matunda iko kwenye grade ile ile ambayo inatumika kwenye magari yanayotumia bioethanol. Lakini pia tumeweza kutengeneza preservatives. Tumetengeneza preservatives ya kutunza specimen kwenye maabara. Wale wanaofanya kazi kwenye maabara, wanafunzi wanatumia specimen mbalimbali kujifunzia, zinatunzwa kwa kutumia chemical inayoitwa formalin. Lakini sisi tumekuja na mbadala kutoka kwenye hizi product. Unaweza kutunza specimen kwa muda mrefu, na hii chemical tunayoitumia ambayo tumeizalisha ni natural, haina madhara yoyote. Lakini pia tunaweza kutengeneza kinywaji cha kawaida cha 40% kama whisky kutoka kwenye hizo substrate hizo hizo mabaki ya matunda. Lakini kutoka pale sasa tumeweza kutengeneza range ya product kama sanitizer, surgery spirit, air freshener, na vyote viko kwenye viwango vizuri kabisa. Kiufupi ndo project yetu inahusika na mambo hayo na product hizo. Na unajua hii ina link na jamii kwa sababu unajua bado kuna watu wanatumia mafuta ya taa kwenye vibatari au kupikia kwenye majiko. Unaweza ukatumia hii product yetu ambayo ni biofuel. Haichafui mazingira kwa sababu haitoi moshi na moto wake ni mkali sana. Kwa hiyo ni substitute, lakini in terms of environment, kwa sababu sisi tunatumia mabaki ni taka, tunachukua taka zile tunazitumia, tunazirecycle kupata valuable product, kama ile circular economy kwamba una reuse. Kwa hiyo tunasaidia katika kusafisha mazingira, lakini tuna produce vitu ambavyo vina value. Kimsingi ndio hicho ambacho tumeweza kukifanya, na tunawakaribisha sasa kwenye banda hili la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wananchi waje kuona bidhaa zetu na mambo mengine.
Alcohol yenye 40% ambayo imetengenezwa kutokana na mabaki ya matunda, mfano papai, nanasi na mengine. Vijana wetu wanaonekana sasa hivi kuwa na changamoto za matumizi ya pombe kali ambazo si salama na zinaharibu afya zao. Nini mpango wenu kuhakikisha kinywaji hiki ambacho mna uhakika kwamba ni salama kufika mitaani ili kuweza kuokoa nguvu kazi ya taifa?
Baada ya kufanya research na kupata hii bidhaa kama hii kama kinywaji, sisi sasa hivi ni kuzungumza na taasisi yetu tuweze kupata hela au hata wabia ambao wanaweza kushirikiana na sisi kupata fedha tuweze kuzalisha hiki kinywaji ambacho ni kinywaji salama kwa ajili ya wanywaji sasa, na kusajili ili kuhakikisha sasa tunaenda na utaratibu wa serikali na mambo ya uzalishaji, watu waweze kutumia baada ya kutumia hizo pombe ambazo zinaleta madhara kwenye jamii yetu.
Mtazamaji wa Daily News Digital, umemsikia mtaalamu akieleza namna wanatumia mabaki ya matunda kutengeneza malighafi ambayo itaisaidia taifa katika kuepukana na uchafuzi wa mazingira. Endelea kutufuatilia kutoka katika mabanda mbalimbali ya hapa Sabasaba. Lengo la Daily News Digital ni kukuelimisha wewe na ujue yapi yanapatikana. Usiache kupita katika banda hili la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ili uweze kujifunza mengi kutoka hapa.
Mimi ni Zaituni Mkwama kutoka hapa Sabasaba jijini Dar es Salaam.